Mimi kama mama ambaye ndiye mlezi haswa wa vijana hawa mnaowaona leo, hata mimi hapa sikuanza jana, nilianza mbali mpaka nilikofikia leo. Ninasihi hawa vijana wajiamini, kujiamini kwanza, kwa sababu unapojiamini unajenga kitu fulani kwenye maisha yako. Alafu pia ujasiri, kila unachokifanya waepuke hata kurubuniwa na vitu vidogo vidogo, kwa sababu watoto wetu wa kike lazima tuwape ujasiri wasipate kurubuniwa na vitu vidogo vidogo. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa chama. Tunapokwenda kwenye uchaguzi wa chama, ninawasihi sana hawa vijana waende wakagombee nafasi mbalimbali, kuanzia kwenye matawi, kwenye kata, kwenye wilaya, kwenye mkoa, hata taifani. Nafasi zipo nyingi, na hapo watakapoanza kwenye chama ndipo tunatengeneza 2025 yenye manufaa mbele yetu, kwa sababu tusipojenga sasa hivi kwenye hii 2022, 2025 tutakuwa hatujafanya kitu. Sisi kama vijana, na jinsi nilivyowaambia wamama au vijana, tumejipanga sawa sawa kwa ajili ya 2025 kumsapoti mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vile vile ni mama. Nyinyi wenyewe mashahidi, mmeona mambo makubwa anayoyafanya ndani ya miezi 9 hii. Mama amefanya mambo makubwa ambayo hajawahi kutokea. Angalieni hii pesa ya Uviko 19 ilivyokuja. Yeye ameipeleka kwenye madarasa. Akipeleka kwenye madarasa, ina maana sisi anajenga watoto. Unaona, anajenga akili za watoto. Lakini kwenye yale madarasa ni mazuri, hajawahi kutokea. Hata nyinyi waandishi wa habari mnajua hatujawahi kupata madarasa mazuri kama hayo ambayo yamejengwa kipindi hiki cha kutumia hizi hela za Uviko 19. Lakini kuna hewa, kuna nafasi, kuna madarasa mazuri, hata mtoto anakuwa na akili nzuri, hata maambukizi yale nyemelezi hawezi kumpata mtoto. Sisi kama wakina mama tunashukuru na tunampongeza sana rais wetu kwa sababu amegusa mahali pake kwa wanawake. Kwa sababu mtoto pale darasani atakapopata maambukizi aina yoyote, atakayehangaika ni mama. Mmeona, atakayehangaika ni mama. Lakini vile vile ametuletea masuala ya afya, vituo vya afya. Mtoto akiumwa, mama ndo anaenda hospitali, amepata maambukizi, anakimbia hospitali. Baba akiumwa nyumbani, mama ndo anahangaika. Kwa hiyo kwa sisi wanawake, kusema kweli, kutoka moyoni mwangu, kwa kupitia wanawake wangu wote wa mkoa wa Dar es Salaam wa UWT, tunampongeza mama na tunamshukuru, tunamwambia kwamba asonge mbele. Sisi mkoa wa Dar es Salaam tuko bega kwa bega na yeye kuanzia sasa kwenye chaguzi hizi, tunamuunga mkono, na ndio maana unakuta tunakutana sasa na hawa mabinti, ili ikifika 2025 tunajua tunakwenda kufanya nini, ukizingatia kwamba ndio mwanamke rais wa kwanza. Tusipomuunga mkono sisi wanawake, unafikiria tutafanya nini? Njozi zetu hata sisi wanawake zitapungua, zitaisha. Lakini sisi wanawake tunatakiwa tumuunge mkono mama, kwa sababu kashatuonyesha njia. Kama isingekuwa yeye, sisi wanawake tusingesimama kifua mbele. Na ukizingatia hata sasa hivi umeona hata hizi nafasi mbalimbali alizozitoa, mawaziri wangapi wanawake. Kwa hiyo kwa maendeleo ya wanawake, mama yetu tunamshukuru sana na kumpongeza. Lakini vile vile mimi nitoe rai kwa wanawake wenzangu, tupendane, tudumishe amani, hata kwa baba ambao wako kule nyumbani. Sisi amani itakapopotea, sisi wanawake ndio tutakaopata shida, ambao tuna watoto. Lakini tukiishi kwa amani hii tulionayo, hii amani ni sawa sana hewa. Mnakumbuka tulipata corona vipindi vya nyuma hapa. Ile hewa unaitafuta hivi, unahangaika kuitafuta. Mtu ambaye hajaipata ile shughuli ndio hawezi kuhadisia. Lakini kwa sisi ambao tuliguswa tunaweza tukasema amani tulionayo ni pumzi, ikipotea hauwezi kuipata. Hivyo tupendane, tudumishe amani. Niwaombe sasa wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania nzima tumuunge mkono kwa asilimia 100, ikiwezekana na pointi 100 tena. 2025 tuondoke na Mama Samia Suluhu Hassan.